Haba na Haba, taifa linazungumza.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu katika makala ya Haba na Haba.
Makala hii hujadili masuala ya utawala bora nchini Tanzania kwa kutoa fursa kwa wananchi kujadili na viongozi wao masuala mbalimbali yanayowahusu zikiwemo changamoto na mafanikio. Mimi ni Mary Goret Richard na mwenzangu ni Faraja Samo.
Akishaandaa maharage tunala mchana, usiku nakuja na nusu robo tatu ya mchele, basi tunakula kwa wali. Asubuhi wanakula kiporo, umeenda kibaruani.
Ili mwili kukabiliana na maradhi mbalimbali unahitaji kinga ya mwili imara.
Na hata katika mlipuko wa virusi vya korona, kati ya kundi lililotajwa kuwa katika hatari zaidi ni la watu wenye kinga dhaifu za mwili. Lakini kinga za mwili ni nini haswa?
Ni uwezo wa mwili kuhimili magonjwa.
Ni Dr. Kalunde Julius kutoka hospitali ya KCMC ya mkoani Kilimanjaro. Lakini serikali kupitia sera ya afya inalo jukumu kuhakikisha kila Mtanzania anakuwa na afya njema, afya ya kinga ya mwili ikiwemo. Inafanyaje?
Katika sera yetu mpya ya afya ambayo tunaikamilisha mwaka huu 2020, tumetoa kipaumbele pia katika huduma za kinga ili kuwa na wananchi wenye afya bora.
Ni Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu akizungumza na wanahabari hivi karibuni. Utamsikia kwa urefu zaidi hapo baadaye. Haba na Haba juma hili tunakuuliza, unazingatia afya ya kinga ya mwili katika kujenga mwili kukabiliana na maradhi mbalimbali?
Hata wewe unayo nafasi ya kushiriki katika makala hii. Tuma ujumbe mfupi wa maandishi kwenda namba 0684111222. Katika mitandao yetu ya kijamii, vipi Faraja huko?
Katika mitandao ya kijamii Facebook tunapatikana kwa anwani ya BBC Haba na Haba, Instagram na Twitter @BBC_HabaNaHaba. Tuko manahodha wawili kama kawaida. Mimi naitwa Faraja Samo na mwenzangu ni Mary Goret Richard. Baki nasi.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Kwa mujibu wa sera ya afya nchini Tanzania ya mwaka 2007, moja ya madhumuni mahususi katika sera hiyo ilikuwa ni kuhamasisha wananchi kuhusu maradhi yanayoweza kuzuilika ili waweze kuyatambua na kutafuta mbinu za kuyadhibiti kwa maana ya kujikinga. Lakini serikali ilikuja na sera mpya ya afya mwaka 2019 ambayo inalenga kuangazia zaidi kinga kuliko tiba.
Mwili kuwa na kinga inaelezwa kuwa moja ya silaha muhimu kwa binadamu kukabiliana na maradhi. Hata hivyo, bado jitihada zinahitajika jamii kuwa na uelewa juu ya vitu vinavyoongeza kinga ya mwili.
Kabla ya kwenda mbali, Mary, afya ya kinga ya mwili ni nini hasa?
Jibu hilo analo Dr. Kalunde Julius kutoka hospitali ya KCMC ya mkoani Kilimanjaro.
Tunaposema kinga ya mwili ni uwezo wa mwili kuzuia na kupambana au kuhimili magonjwa. Kwa tunaposema kinga ya mwili tunamaanisha uwezo wa mwili kuzuia au kupambana na kuhimili magonjwa.
Asante Dr. Mary kwa kunijibu kupitia Dr. Kalunde.
Hata hivyo, nina ndoto za kuwa daktari, kwa hiyo nashukuru kwa utabiri na Bi Faraja.
Sawa, uchaguzi sahihi wa lishe ni moja ya vitu vinavyotajwa kuchangia kwa kiwango kikubwa kuimarika kwa afya ya kinga ya mwili.
Uchaguzi sahihi wa lishe ni upi, Faraja?
Kwamba hujui au? Acha uchokozi bwana.
Haya, tukupeleke mkoani Tabora ambapo mwandishi wetu Christian Edward ametuandalia taarifa ifuatayo ikionyesha mfano wa familia isiyozingatia lishe bora katika kuongeza afya ya kinga ya mwili.
Hodi.
Karibu.
Asante, naona muda mwafaka bwana.
Karibu tule.
Asante. Nini?
Tunakula ugali na dagaa hapa.
Ah, na mimi napenda sana lakini sioni matunda, sioni mboga mboga za majani.
Kwa kweli matunda uwezo huo bado hatujafikia.
Kwa hapo wewe unakulaje?
Ndugu, umefika, tuna mazungumzo, tungekula kwanza. Tule kwanza ndio tuzungumze.
Ah, mimi nimeshiba shekhe.
Kusagusa tonge mbili sio vizuri. Watanzania tunaishi kwa upendo bwana. Kula hata kidogo.
Basi mbaya nikaeka suna tonge mbili au tatu bwana.
Sawa. We tatu we, msogezee maji nawe.
Ah, okay. Asante sana bwana shekhe.
Ah, mimi nikiondoka asubuhi basi namwachia kama ni shilingi 700, atapima sukari ya 200 na viazi vya 500 anatengeneza pale. Mchana ananunua maharage nusu kilo pamoja na ugali anaandaa. Akishaandaa ile maharage tunala mchana, usiku nakuja na nusu robo tatu ya mchele, basi tunakula kwa wali. Asubuhi wanakula kiporo, umeenda kibaruani.
Unajua kwamba hichi mnachokula ni kundi gani la chakula kwenye mlo kamili?
Ah, hiki chakula kwa ajili ya kula na kushiba.
Wewe tumpigie daktari tuweze kujua hiki mnachofanya ninyi mko sahihi ama la.
Kiongozi.
Daktari.
Ndio.
Bwana, nimekutana na familia moja hapa.
Ndio.
Wanakula mida hii hapa.
Sawa sawa.
Ni ugali dagaa.
Aha.
Na kawaida wanasema asubuhi wanakunywa chai na viazi, mchana ugali dagaa au ugali maharage, na usiku ugali maharage au wali maharage. Hii ni aina gani ya chakula wanachokipata katika mlo kamili?
Hapo bwana, hapo hao wanapiga wanga hao, na kwa sababu ya labda maharage kidogo wanapata na protini hapo, wanapungukiwa mboga za majani, ambapo wangepata labda vitamini na madini mengine pamoja na matunda.
Labda daktari, labda kutokana na vitu ambavyo tunakula sisi, labda tupunguze kipi tuongeze kipi, kwa sababu tunakula kutokana na kipato ambacho tunakipata, tunakula ili tuishi.
Ndio
Na umesema kwamba maharage tulikuwa tupate mboga za majani, lakini maharage zinatokana na mimea.
Safi kabisa. Sasa tunaposema mboga za majani, tunazungumzia mboga yoyote ile ambayo ina ukijani ndani yake. Huo mlo mnaokula ni mzuri, lakini hapo mkitia mboga za majani hapo mkapata vitamini C kwa ajili ya kutengeneza kinga ya mwili, hapo mambo yanakuwa yako vizuri kabisa.
Kwa mfano daktari, wakiendelea na mlo huu mwaka mzima wanatengeneza tatizo gani?
Ndio Wakiendelea na mlo huu mwaka mzima bila kupata mchanganyiko wa mboga za majani kama hivyo, watajikuta kwamba kinga ya mwili inaweza ikapungua kidogo, kwa sababu kinga ya mwili inajengwa na vyakula kutoka nje. Sio kama mwili unatengenezwa wenyewe bila kupata booster ya vitu vingine.
Inshallah, kila la heri.
Umemwelewa daktari?
Nimemuelewa vizuri tu na nitamwambia mume wangu anajitahidi akitoka kazini awe anapitia tunda.
Ni Christian Edward kutoka Tabora. Pamoja na lishe kutajwa kuwa sehemu muhimu katika kuongeza kinga ya mwili, mazoezi ya mwili yanapewa nafasi pia.
Hilo sio kwa wataalamu wa afya pekee. Makamu wa Rais nchini Tanzania Samia Suluhu Hassan amekuwa mstari wa mbele kusisitiza kufanya mazoezi, hata kuiteua kila Jumamosi ya pili ya mwezi kuwa siku maalum kwa nchi nzima kufanya mazoezi. Hebu msikilize hapa kwa kifupi.
Halmashauri zote tunazitaka zisimamie viwanja vya michezo. Viwanja ambavyo vimevamiwa tunazitaka halmashauri wasimamie na virudishwe mikononi kwa halmashauri. Kama viongozi wa halmashauri wameuza viwanja vya michezo, tunawaomba sana waelewane na waliowauzia, viwanja virudi, na kama hawawezi kurudisha watenge eneo jingine.
Sawa, tumemsikia makamu wa rais akisisitiza urejeshwaji wa maeneo ama kuongeza maeneo kufanyia mazoezi. Sasa nini lengo hasa la serikali katika maelekezo haya? Waziri wa Afya Ummy Mwalimu alizungumza katika mkutano huo na makamu wa rais, na hapa anaeleza lengo la kutaka viwanja vitengwe, watu wafanye mazoezi na kadhalika.
Kwa hiyo lengo letu ni kutaka kupunguza idadi ya Watanzania wanaoumwa. Lengo letu ni kutaka kuona madaktari hawa hawana wateja. Tutupunguze wananchi wanaoumwa, tunataka wananchi wengi wawe na afya.
Tumesikia bila shaka lengo la serikali, lakini bado wapo watu ambao hawafanyi mazoezi wala kuzingatia mlo au lishe inayoongeza kinga ya mwili. Lakini sijakutaja Mary, sijakutaja kabisa. Wewe unafanya mazoezi nafahamu.
Mfano wa mtu anayejaribu kuimarisha kinga ya mwili kupitia kufanya mazoezi tunaupata kutoka mkoani Mbeya kwa mwanahabari wetu Ashura Edwin.
Sasa leo nimedondoka Soweto, sehemu ambayo ni maalum kabisa kwa ajili ya kufanyia mazoezi, na niko na dada ambaye anafundisha watu wengine namna ya kufanya mazoezi ili mradi tu afya zao ziwe poa kama ambavyo afya yake ipo. Atatuambia namna gani ambavyo yeye binafsi anatunza afya yake, lakini atatuambia namna ambavyo anasaidia vijana wengine pia kuhakikisha wanatunza afya zao na wanakuwa wana mtindo wa maisha kama wa kwake.
Naitwa Elet George, natokea Mbeya, niko Soweto Gym. Mimi niseme nimekuwa nikitunza afya yangu kwa kufanya mazoezi. Nashukuru kwamba niko hapa kwenye gym hii, ni mwalimu wa mazoezi. Kwa muda mwingi nautumia sana kufanya mazoezi, asubuhi na jioni sana muda mwingi. Lakini pia nazingatia mpangilio mzuri wa chakula kwa kula mlo ambao ni mzuri na wa afya zaidi, ili nisije nikapatwa na matatizo kama ndio nimeyapata mwanzo. Kipindi cha nyuma kabla sijaanza mazoezi nilikuwa nashambuliwa sana na magonjwa. Wakati mwingine ukitembea miguu inauma, wakati mwingine kifua kama kinauma, ni kama kinajaa upepo, wakati mwingine unaamka tu asubuhi una mafua, umeona eh? Wakati mwingine na mwili tu, yani mwili haujisikii vizuri. Unajua kuna hali fulani ukiamka unaona mbona kama sijisikii vizuri vile. Ya, lakini nikawa nimeenda hospitali, nikawa nimemwona daktari, akawa amenipatia dawa, lakini pia akawa amenisisitiza nianze mazoezi. Ambacho nimewasaidia vijana ni kwamba Kwa sababu kwa sasa mimi hapa ni mwalimu wa mazoezi. Kwa hiyo nimekuwa nikiwasaidia sana upande wa mazoezi na pia kuwasisitiza ambao naona wako vizuri kwenye miili yao, wamebalance vizuri, na wasisitiza kula mlo ambao ni mzuri zaidi ili wasije wakala wakajisahau, mwisho wa siku wakapata na matatizo kama mimi ambayo nimekuwa nikiyapata. Na wasaidia vijana wenzangu kwa kuhamasisha pia kufanya mazoezi, kwa sababu hapa gym kwetu tunapata watu wa rika mbalimbali wanaokuja kufanya mazoezi na tuna mazoezi ya aina nyingi nyingi. Kwa hiyo kuna wengine wanakuja kufanya mazoezi labda ya kutengeneza miili yao ambao tunasema shape. Kuna mwingine anakuja kufanya mazoezi ya kupanga mwili wake. Ayamini wenzetu watoto wa kiume au wanaume wengi wanapenda kupanga miili yao ambapo tunaona kuna six pack. Lakini sana kuna wengine pia wanakuja tu kufanya mazoezi ya kuweka mwili sawa. Kwa hiyo kijana anapokuwa anafika hapa kwa mara ya kwanza, tunamwangalia kwanza. Cha kwanza kabisa tunaangaliaga uzito pia na afya yake, kwa sababu wengine pia kuna mazoezi mengine kuna watu wengine hawaruhusiwi kuyafanya. Kwa hiyo tunaangalia na afya yake, umeona. Alafu baadaye ndo tunaanza kumfanyia mazoezi.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Unaendelea kusikiliza makala ya Haba na Haba. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Unayo fursa ya kushiriki nasi katika makala ya Haba na Haba juma hili kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Facebook BBC Haba na Haba, Instagram na Twitter kwa anwani ya BBC_Haba na Haba.
Pia kupitia simu yetu ya kiganjani 0684 111 222.
Hapo awali kabisa tumesikia simulizi yenye mfano wa familia kutoka mkoani Tabora isiyozingatia aina ya mlo unaoimarisha kinga ya mwili.
Na Mary, lakini sio wote wasiozingatia lishe sahihi inayoweza kuimarisha mwili.
Ni kweli Faraja, na mfano wa familia hiyo tunaupata huko visiwani Zanzibar kama anavyosimulia Rehema Mema kutoka huko.
Mariam Hassan, familia yake ni ya watu watano, baba, mama na watoto watatu.
Mtundu huyo manake mmemfanyisha hivi ana miezi mmoja na mpaka mamake kaanza kumleta mmoja tu.
Mariam anaishi kwa kuzingatia sana vyakula vyenye kuzingatia kinga ya mwili kwa ajili ya usalama wa afya zao.
Tunajitahidi kufuatilia mpango mzima ama mfumo mzima wa ulaji, kwa sababu bila kuweka mfumo wa ulaji huwezi kuijenga afya ya mwili, lakini mlo utimie ili kuweza kuitengeneza afya yangu na familia yangu. Hata ukiangalia watoto wana afya nzuri, wanacheza, wako vizuri, wanafurahi kwa sababu mlo unaowapa ni kwa ajili ya kujijenga wao kimwili na kiafya.
Mariam anasema ameanza kufanya hivyo baada ya kupata elimu kupitia wataalamu mbalimbali.
Elimu naitoa humu katika kufuatilia vipindi vya maredio, TV, ambapo wanapoweka vipindi vya afya. Mimi hujitahidi nifuatilie kwa sababu napofuatilia ndipo napata kujua kama mlo gani unasaidia kwa muda gani na mlo gani unasaidia kwa mlo gani, chakula gani kinaweza kumsaidia mtoto akajengeka kiafya, kiakili hadi anakuwa, na vitamini gani ambavyo vinastahili vingi ndani ya mwili na kipi kikosekane ndani ya mwili.
Unapenda kula nini asubuhi? Mama anakupikia nini?
Mikate ya maji.
Na hapa nazungumza na Fatma, mtoto wa pili wa Mariam.
Supu ya nini?
Ya nyama.
Na nini?
Na ndizi.
Na matunda, unapenda matunda gani?
Tofaa.
Na nini?
Embe.
Ndo anayokuletea mama na baba? Na nini kingine unapenda?
Machungwa.
Na juisi unakunywa saa ngapi?
Usiku.
Usiku.
Hussein Ismail ni baba wa familia. Ana mchango gani katika hili?
Kutokana na mpangilio huo wa swala la kinga, vyakula vyote namkushanyia mama watoto nyumbani. Kwa hiyo yeye ndiye mhusika mkuu ambaye anaweza kupangilia zaidi kwamba leo tule hichi, kesho tule hichi, kesho kutwa tule hichi kwa utaratibu maalum.
Kwa kuzingatia vyakula vinavyoingiza kinga mwilini, familia yenu afya zenu zikoje?
Afya zetu tunashukuru alhamdulillah ziko ni nzuri kwa sababu tunajishirikisha katika utendaji wa mazoezi. Hilo ni swala la msingi kwa binadamu.
Haya yote anasimamia mkeo?
Yote tunashirikiana, lakini yeye ni sapoti kubwa zaidi.
Na hii ni safari ya kumfata mfamasia na kuzungumza naye, kuna umuhimu gani kula vyakula vyenye kuongeza kinga mwilini?
Mimi naitwa Nasir Buheti, ni mfamasia, ni mfanyakazi wa Wizara ya Afya. Katika tiba za binadamu kuna tiba ya dawa kwa ajili ya kuweza kuondoa maradhi, lakini kuna ile ambayo ya kujikinga na maradhi.
Kwa hiyo tunapokuwa tunatumia hivi vitu ambavyo tunasema supplement kama virutubisho ambavyo vinatengenezwa na vitu tofauti tofauti, kwa namna moja au nyingine inasaidia katika kuweza kuponyesha ama kupunguza tatizo la watu ambao wako nalo. Lakini pia inaweza ikawa kama ni ulinzi, lakini kama kwa wale ambao walikuwa tayari wameshapata maradhi dhidi ya matatizo yao, basi inaenda kusaidia kupunguza ukubwa wa tatizo.
Nikirudi kwa Mariam, anasema mfumo anaotumia wa kuzingatia vyakula vyenye kuongeza kinga mwilini vimekuwa msaada sana katika afya za familia yake, hususan watoto.
Kinga ya mwili katika familia yangu imeboresha, tena imeboresha kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hata watoto wangu wako vizuri, hawashambuliwi na maradhi tu ovyo ovyo. Afya yao kidogo, kusema ukweli, iko vizuri, tena imetengemaa. Hawashambuliwi tu leo sijui homa, kesho tumbo, kesho kutwa, kwa sababu tayari nimeshawekea mpango na mfumo mzima wa chakula. Akikosa mchana kula vyakula ambavyo vinatia siha ndani ya mwili, kama mfano matunda, vyakula vyenye vitamin E, mboga mboga, basi usiku kabla hajalala apate japo kidogo, ili kwa ajili ya kupunguza sumu yote ile aliyoingiza mwilini. Pale ndipo akiamka tayari yuko vizuri, unampatia chakula chenye afya vile vile.
Asante Rehema kutoka Zanzibar. Baada ya kusikia simulizi zote hizo, unafikiri nini kinazuia baadhi ya watu kutozingatia vitu vinavyoongeza kinga ya mwili?
Swali hili tumekuuliza wewe pia msikilizaji, na hapa ni baadhi ya maoni yako.
Kwa majina naitwa Christina Mwasile. Kiukweli naona kwamba kwanza ni fedha. Mtu mwingine anaona kwamba kila vyakula ambavyo vinajenga mwili anaona kwamba ni gharama kubwa. Kwa hiyo anaamua kwa siku tu kwamba ale mlo mmoja, kama ni ugali na maharage, lakini inakuwa ni kila siku. Anaona kipato hakimudu, yani hakitoshelezi. Lakini kitu kingine tu ni mazoea au desturi. Hapo sasa hivi tupo kwenye dunia ya sasa karne ya 21, tunasema hivyo kwamba mtu mwingine sasa kwamba kila chakula labda amekula zile mboga saba huko wanaita, anaona kwamba ni anasa, kwamba inabidi afuate desturi ambazo amekulia.
Mimi naitwa Mama Irene kutoka Mbulu mkoani Manyara. Mimi nadhani kinachosababisha watu kutotumia vitu vinavyoleta kinga mwilini, nadhani ni upatikanaji wa hivyo vitu, pia gharama. Na mimi kama sina hiyo hela ya kununua hivyo vitu, inanibidi sitaweza kuvinunua. Lakini pia elimu ya kutosha haijawafikia hao wahusika juu ya kutumia hivyo vitu.
Kwa jina naitwa Nasra Sefu, ni mkazi wa Bububu. Baadhi ya jamii hatumii vyakula vinavyoingiza kinga kutokana na ukosefu wa elimu. Elimu ni ndogo sana. Kwa hiyo watu wengine wanakuwa wanakula tu vyakula lakini hawajui hata ule umuhimu wa vyakula. Kwa hiyo ni vyema ikatolewa elimu kwa jamii ili waweze kutumia vyakula vyenye kinga.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Asante sana msikilizaji kwa maoni yako. Sasa namrejesha Dr. Kalunde Julius uliyemsikia hapo awali. Kwanza nataka kujua kutoka kwake, kuna uhusiano wowote wa udhaifu katika kinga ya mwili na mwili kushambuliwa na maradhi mbalimbali kama korona?
Kuna uhusiano ilivyo korona ilivyopita. Tunasema kwamba unapokuwa na kinga imara, mwili unakuwa na uwezo wa kuzuia usipate magonjwa, au unaweza ukapata lakini madhara yake yasiwe makubwa. Kwa mtu ambaye kinga yake haiko imara, hawezi kuzuia magonjwa, na kushindwa kuzuia magonjwa kunaweza kukapelekea kupata ugonjwa, na anapopata ugonjwa madhara yake yanakuwa ni makubwa zaidi kuliko mtu ambaye alikuwa na kinga imara.
Yapi ni magonjwa yanayoshambulia zaidi kinga ya mwili?
Kwanza niseme tu kwamba magonjwa yote hushambulia kinga ya mwili, lakini kuna, kama tunavyofahamu kwamba kuna magonjwa yanayosababishwa na bakteria, magonjwa yanayosababishwa na fungus na magonjwa yanayosababishwa na virus. Lakini virusi vinaonekana kwa kitaalamu, vinaonekana kuwa vinashambulia zaidi kinga ya mwili kuliko aina nyingine kama bakteria na fungus.
Hebu tuambie dokta, ni zipi hasa njia ambazo zinaweza kuimarisha kinga za mwili?
Ni vyakula vya aina ya proteins, vitamins pamoja na minerals ambazo zinapatikana kwenye, sana sana zinapatikana kwenye matunda, mboga mboga za majani na chumvi.
Kuna uhusiano wowote kati ya kufanya mazoezi na kuimarisha kinga ya mwili?
Uhusiano upo. Tunasema kuna faida mbalimbali za mazoezi. Faida zikiwepo kama kusaidia mmeng'enyo wa chakula. Unapofanya mazoezi unakuwa unasaidia ule mmeng'enyo wa chakula, lakini kufanya mazoezi kunasaidia pia kutumia ile fat au mafuta yaliyozidi katika mwili, ambayo mafuta hayo yanaweza yakakaa kwenye mishipa, kwa hiyo ambayo inaweza kapelekea matatizo kama ya moyo. Kwa hiyo unapofanya mazoezi unafanya mwili kutumia ile fat au yale mafuta yaliyozidi.
Ni mwenzangu Faraja Samu akikamilisha mahojiano na Dr. Kalunde kutoka hospitali ya KCMC mkoani Kilimanjaro.
Nini kifanyike Mary ili jamii iweze kuzingatia vitu kama vinavyoshauriwa na wataalamu wa afya kuimarisha kinga ya mwili?
Kufahamu mawazo tofauti ya watu kuhusu swali lako Faraja, tusafiri hadi kanda ya Ziwa ambapo huko mwandishi wetu Alex Mchomvu amefanya mjadala na wananchi pamoja na mtaalamu wa afya.
Mbele yangu tayari nipo na washiriki katika mjadala wetu kwa siku ya leo. Jamani, karibuni.
Asante sana.
Tufahamiane kwa majina sasa. Dada hapa.
Kwa majina naitwa Pili Thomas.
Kwa majina naitwa Anania Kajuni.
Kwa majina naitwa Pasco Tuliano.
Pasco Tuliano, karibu.
Mimi naitwa Neema Rugimalirwa, ni mtaalamu wa lishe ya afya.
Karibu. Huyo ni mtaalamu wa masuala ya lishe pamoja na afya. Leo tunatazama afya ya kinga na mwili. Jina langu ni Alex Mchomvu. Naanza na mtaalamu. Mtaalamu, hebu tuambie afya ya kinga na mwili
ni vitu ambavyo vinahitajika kukinga mwili kiafya, kwamba tunahitaji chakula ambacho kina virutubisho sahihi, tunahitaji labda maji, tunahitaji madini, wanga, tunahitaji pia mazoezi.
Baada ya kuyasikiliza hayo kutoka kwa mtaalamu wetu na kuja kwako Bwana Anania Kajuni, tumesikia hapa mwanzoni kabisa, wewe unavizingatia?
Yaani najua kwamba kuna ile kufuata hivyo vyakula lishe bora, lakini huwa mara nyingi sizingatii.
Kwa nini huzingatii?
Ni ratiba. Ni kwamba katika shughuli zangu zile ambazo utakuta zile za kutafuta hela, kwa unakuta asubuhi natoka kuja kurudi mpaka jioni, muda ule ambao nakuwa narudi nakuwa nimechoka. Kwa hiyo siwezi nikasema eti nizingatie nini. Cha msingi tu nikifika nyumbani naangalia kwamba labda ni kitu gani ambacho labda kitaniwia uwepesi kwa ajili ya kuweza kupika.
Bila shaka mtaalamu amesikia Anania.
Muda ni tunafahamu angalau mtu akila chakula kilicho sahihi asubuhi akashiba vizuri, siku nzima akinywa maji atakuwa sawa pia, sababu atakuwa na ile nguvu ya kile chakula cha asubuhi. Anavyosema muda anaharakisha kwenda kwenye kibarua, hanywi chai, hata amka tumbo halina kitu, lilala kina kitu na ameshinda haina kitu, hiyo sio nzuri.
Pili,
mimi navizingatia na pia navifuata.
Unavizingatiaje? Unavifuataje?
Kuvizingatia kwangu kwamba kwa sababu nafahamu afya ya mwili ikoje na jinsi gani naweza kuitengeneza afya yangu. Kwa hiyo nazingatia kwenye kuhusiana na chakula. Lazima ninapokula chakula changu kiweze kuwa na mboga za majani, matunda yapatikane, maji mengi, lakini bila kusahau na mazoezi pia nafanya.
Mtaalamu, narejea kwako. Unafikiri Pili yuko sawa?
Yuko sawa kama anavifanya kwa muda unaohitajika, kwa sababu maji nitakuwa unywe mengi kuanzia mapema mwanzo mwa siku, sio jioni muda wa kwenda kulala. Kwa kinywa maji asubuhi kufikia mchana, kama kunywa glasi zake kama 6, nyingine anamalizia siku inavyokuwa inaisha.
Glasi 6 kama kiwango gani? Lita ngapi kadhaa?
Kama lita na nusu.
Nakuja kwako Bwana Pasco Tuliano.
Kwa bahati mbaya naweza nikasema kwamba hii imekuja ni kama kitu kigeni sana kwa upande wangu, kwa maana kwamba ni kitu ambacho nilikuwa sikitambui wala sikielewi, na nafikiri pia kwamba hata ningekuwa nakielewa, sina uhakika sana kwamba kingekuwa na msaada wowote kwangu. Bado ninaishi na nipo sawa tu na watu wengine, kwa sina shaka yoyote.
Mtaalam, mtu kama huyu vipi?
Inawezekana katika hicho anachokula labda anaweza akawa kuna virutubisho fulani anavipata, japokuwa labda hatambui. Labda cha msingi ni kujaribu kuongeza vitu vya muhimu, matunda, maji.
Katika kuhitimisha, na rejea kwako Anania Kajuni.
Mimi ni kwamba nilikuwa sizingatii, ila kwa kufuatana na elimu ambayo nimeipata kutoka kwa mtaalamu, kuanzia saizi nitaanza kuzingatia, maana nilikuwa sizingatia kwa sababu nilikuwa sijui.
Pasco?
Mimi nilikuwa sifahamu kabisa kabla sijaja katika mjadala huu. Kuna kitu ambacho kwa siku ya leo nimeweza kukipata.
Shukrani sana. Narejea kwako mtaalamu. Umewasikia watu hawa wote wakizungumza kwenye mjadala wako huu. Nini ambacho umegundua kinakosekana kwao?
Kwa ujumla ni ufahamu wanakuwa nao, kwa sababu wanakula na tunajua hamna anayeshinda njaa. Cha msingi ni mtu kutambua kwamba anakula vitu gani kwa kiwango gani.
Unafikiri ni kitu gani kinakosekana kwa jamii kama hii kutokuzingatia mambo haya?
Ni ule kutilia mkazo ama kutilia umakini, kwa sababu sio kwamba hawafahamu, wanakuwa wanafahamu, ila mambo mengi ya kimaisha labda na majukumu yanawafanya wapuuzie ama kuhisi ni kitu cha kawaida.
Na msikilizaji wa Haba na Haba, ni mjadala mfupi huu ambao ulikuwa ukiangazia afya ya kinga ya mwili na vitu gani ambavyo vinakosekana huko. Bila shaka umesikia mambo kadha wa kadha kama kuzingatia chakula bora, nikiwa namaanisha mlo bora ambao kila mmoja kulingana na mtaalamu alivyotuambia anaweza kumudu. Zaidi ya hapo, kufanya mazoezi, kunywa maji ni vitu ambavyo viko kawaida. Na kutoka kwa washiriki wangu, mimi niwashukuru sana. Leo hii nimekuwa naye Pasco Tuliano, pia tulikuwa naye Anania Kajuni, nilikuwa naye Pili Thomas. Nashukuru sana kuweza kufika katika mjadala wetu, bila kusahau mtaalamu ambaye pia umetumia muda wako kuja kushiriki nasi katika mjadala wetu, Bi Neema Rugamalila.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Taarifa yake Alex Mchomvu inatupa picha ya nini baadhi ya watu wanafikiri na nini suluhisho. Sasa nimpe fursa Benigna France kutupitisha katika ujumbe wako.
Anayetufungulia sehemu hii ya ujumbe mfupi kutoka katika ukurasa wetu wa Facebook ni Sigbert Komwitaka wa Kagera, Tanzania. Anasema hakika nazingatia, japo wakati mwingine huwa ngumu kutokana na mazingira. Pascali Alexi wa Morogoro, Tanzania, yeye anasema hakika yeye anazingatia, lakini ni vema Wizara ya Afya ikajaribu kuwaelimisha watu. Baba Gifti Muha, mkazi wa Kakonko, Kigoma, yeye anasema anazingatia, japo changamoto iliyopo kubwa ni gharama ya ununuzi wa vyakula lishe. Baadhi ya familia hazimudu gharama kwani ni ghali. Msikilizaji mwingine ni Mustafa Makungunya au Baba Rahma, anawakilisha Full Respect Team akiwa Dinembo, Tandahimba. Yeye anasema anazingatia kwa pale panapowezekana, ila mara nyingi anashindwa kwa sababu ya maisha ya kwake kwamba ni pakavu, ndio hupelekea kukosa baadhi ya vyakula muhimu kama kula vyakula vya lishe na protini.
Serikali ambayo inalo jukumu kwa mujibu wa sheria kusimamia ustawi wa taifa kwa ujumla. Kinga ya mwili ni moja ya jambo muhimu katika ustawi wa taifa lolote. Inafanya nini?
Huyu hapa ni Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto nchini Tanzania, Ummy Mwalimu.
Kazi ya kwanza ya waziri wa afya ni kinga, kuwakinga wananchi wasipate maradhi, wasipate magonjwa. Kazi ya pili, watakaopata magonjwa ni kuhakikisha wanapata huduma bora za afya ili kuweza kuokoa maisha na ulemavu. Katika sera yetu mpya ya afya ambayo tunaikamilisha mwaka huu 2020, tumetoa kipaumbele pia katika huduma za kinga ili kuwa na wananchi wenye afya bora. Tanzania ya viwanda itajengwa na wananchi wa Tanzania wenye afya bora na lishe bora. Kwa hiyo pia tunaamini katika kuwekeza kwenye huduma za kinga tutasaidia pia kupunguza mzigo wa gharama za matibabu unaowatesa wananchi, lakini pia mzigo wa gharama za matibabu unaoikabili serikali katika huduma za tiba, kwa sababu magonjwa mengi yanaweza kuzuilika.
Msikilizaji, hapo ndio tamati ya makala ya Haba na Haba juma hili.
Kumbuka kututumia maoni yako msikilizaji, ukituambia makala ya Haba na Haba juma hili imekunufaishaje wewe, jamii yako, familia, marafiki, au imesaidia mabadiliko gani katika eneo lako.
Tuandikie ujumbe mfupi kwenda namba 0684111222.
Tutafurahi kusikia kutoka kwako. 0684111222. Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, msimamizi wa makala hii ni Michael Baruti.
Wafadhili ni idara ya kimataifa ya maendeleo nchini Uingereza. Mimi ni Margaret Richard.
Mimi naitwa Faraja Samo. Kwa heri kwa sasa hadi wakati mwingine. Bye.